Jambo watu wangu wa nguvu, watu wa power. Nilituma HK Tumbatu na sioni kama atarudi. Naam, hapa niko baharini, nimepitia pitia nikapatana na huyu mwanadada. Mama, tatizo ni gani?
Naomba unisaidie, naomba unisaidie.
Tatizo ni gani? Pole
Sijui hata nimefikaje huku kwa maji.
pole pole, nini imeendelea? Wewe si ni yule mama wa jana?
E, ndio mimi.
Tatizo ni gani?
Matatizo ni mengi daktari, hata sijui mtoto wangu yuko wapi.
Ndio, ndio, pole sana.
Naomba unisaidie, sijui.
Mtoto alienda wapi? Pole sana, nakusaidia, ndakushughulikia. Naomba ukuje hapa kwa hii nyasi. Pole sana,
Asante.
tuliachana nawe jana na ukaenda.
Ndio,
Imefikaje kwamba mtoto wako haonekani?
sijui kama hata sijui mtoto wangu pia,
Ndio, ndio, kaa hapa chini. Pole pole. Umefikaje kwa bahari?
hata sijui kama nimefikaje kwa bahari.
Ndio, ndio. Tatizo umesema mtoto wako wapi?
Sijui kabisa mtoto wangu yuko wapi, na mimi najikuta ndani ya maji, ninaumwa kila pahali,
Ndio, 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 kila pahali.
kichwa, mwili wote.
Ndio, ndio, ndakusaidia. Kazi yangu imekuwa kusaidia, ndakusaidia na pia mtoto wako ndamkagua nijue pale yako ili nisaidie, nimsaidie. Huo ni malaika, haiwezi kuwa ati mtoto anapotea. Nikiangalia naona alienda na mchawi.
Nililala nikaota kuwa mchawi amekuja kuchukua mtoto.
Ndio, ndio, ndio,
Sasa mtoto nikiamka napata mtoto hayuko.
ndio, ndio, ndakusaidia.
Ninaumwa daktari, ninaumwa.
Ndio, na mtoto atarudi.
Nani amekutuma huku kwetu?
Ndio. Wewe ni ule mchawi wa Mtumbatu, mbona umechukua mtoto wa mama?
Nani amekutuma ukuje huku kwetu Pemba?
Nani amefanya uchukue mtoto? Mbona uchukue mtoto mdogo?
Mtoto huyu mama alikuja kwangu nimsaidie,
Ndio, ndio, ndio. Mbona uchukue mtoto?
alikuwa anataka utajiri,
Alikuwa anataka utajiri.
nataka utajiri.
Yeah.
Ndio.
Na mbona uchukue mtoto? Mtoto amekufanyia nini? Ndio.
Mtoto ndo kama kafara.
Kafara. Utoe mtoto kafara? Sikubali. Amka mama. Huyu mganga mchawi anasema ati mtoto wako ndio ata mtoa kafara. Haiwezekani. Mlikubaliana aje na huyo mganga?
Nilienda niliota kuwa mganga ameniambia ataka kunipatia utajiri.
Ndio, ndio, utajiri. Alafu
Nilipoamka tu nikapata mtoto wangu hayuko.
ndio
Na sasa sijui kama yuko wapi mtoto wangu.
ndakusaidia. Mlikuwa mmekubaliana achukue mtoto, kwa nini wewe mama ukubali mtoto wako aende kwa mchawi?
Kwa sababu sikuwa najua kama mtoto wangu nikishapata utajiri mtoto wangu atapotea.
Ndio, haukuwa unajua, kwa hivyo alikudanganya.
Sikuwa najua.
Na huyo ni yule mchawi ambaye nimetuma HK Mtumbatu amtafute, lakini naona amerudi, naona amerudi na HK hajarudi.
Ndio. Ndio.
Kuna maelekezo nilipea HK, lakini naona Mtumbatu amerudi hapa.
Nani amekutuma huku kwetu?
Tatizo ni gani? Mbona uchukue mtoto kwa bi mtoto?
Mbona unaingilia mambo yangu?
Naingilia mambo yako namna gani? Wewe unanielewa vizuri kweli?
Hii ni biashara yangu.
Mbona uchukue mtoto?
Wewe usiseme wewe.
Mimi ni mwanga.
Wewe ni mwanga.
Ndio,
Sasa wewe mwanga, tumia nguvu zako, nitatumia nguvu zangu za huku kwetu Pemba.
ndio. Unataka nitumie nguvu zako? Ah, unataka tupimane nguvu tuone nani ataweza.
Tupimane.
Wewe unanijua kweli? Unanijua kweli?
Hauwezi, hatuwezi kwa Tumbatu.
Asiwezi. Sasa unadhani venye ulikuwa umesaidia mama ya Brenda, Mimi ni rika yako.
Ndio.
Kwanza acha nikurudishe nyuma kidogo. Mama Brenda aliua bwanake, alafu pia akakuja kwako ili umsaidie ufunike uovu. Mbona wewe kazi yako imekuwa kazi yako ni kufunika uovu, kunyang'anyisha watu mali.
Ni kazi yangu kusaidia.
Sasa kusaidia aje na umechukua mtoto?
Ukikuja na shida zako ninakuelewa na nitakusaidia kwa sababu
Mbona uchukue mtoto? Huu mtoto si mimi ndio nilitibu jana.
dua yangu.
Mama, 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 huu mtoto si ndio nilitibu jana?
Ndio.
Mbona amchukue?
Wangu ndo yule.
Ule ni HK. HK amerudi na mtoto, si nilikwambia? Wa, ametoka wapi? Wa. Ndio HK. HK umerudi. HK umerudi. HK umerudi. HK. HK umerudi. Nafurahia. Yeah.
Mdogo sana wewe.
HK umerudi, nafurahia.
Kijana mdogo kama wewe kila mambo yangu.
Umetoka Mtumbatu.
Daktari, nimefika.
Pole sana. Pole sana.
Daktari, nimechoka.
Naam. Pole sana.
Umekuja fanya nini huku kwetu?
Daktari,
Pole, ndo mtoto. Ndio.
mtoto alikuwa ni mbaya.
Pole sana.
Daktari,
Kwa nini mnaingilia mambo yangu?
Pole sana. Pole sana HK. Mama ndo mtoto afurahi. Mama.
Mtoto wangu.
Ndio.
Nimefurahi kuona mtoto wangu.
Kwa nini unaingilia mambo yangu?
Oh, mtoto wangu.
HK pole.
Nimefurahi.
Wewe.
Mtoto wangu.
Wewe mchawi mganga. Wewe toka hapa. Mganga.
Nimefurahi.
Toka hapa.
Nimefurahi.
HK pole. Simama. HK simama.
daktari,
Ndio. Ndio.
Takufa kijana.
daktari, mimi naomba tu umalize huyu mtu daktari, kitu yenye amefanya daktari, kitu yenye amefanya ni mbaya sana daktari.
Simama, simama HK. Ndio.
Daktari, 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 nimechoka.
HK, naona una nguvu na kusaidia. Nguvu za giza ziwezani.
Daktari,
Na simama, na kwa nimekupea kinga.
Nani amewatuma?
Simama. Simama HK. Yeah.
daktari,
Huyu mganga atajua leo ajui. Nitamalizia leo saa hii kwa hii bahari. Simama, simama, simama.
Father, Lord Almighty, Jesus, we call your name, Father.
Yeah. Katika jina la Yesu. Ndio.
Come and save us, Lord.
Asante Mungu.
Lord Almighty, we won't leave this go.
Ndio.
Lord, you're going to deal with this person.
Laani
Ndio.
You, Lord, we believe. Father, we believe in you.
katika jina
Father, we trust in you.
Amina.
In this ocean, you're going to win.
Ndio.
Lord, you are winners.
Ndio.
We've never lost in your name.
Ndio. Yeah.
Father, we believe in you.
Amina.
You keep guiding us, Lord. In our Mwanga here, Father, everything will be fine.
Amina. Ndio. Ndio, asante.
nenda Baba laani hata
Thank you so much, Lord.
Amina.
mwanga mkubwa aliyechukua mtoto wangu katika jina la Yesu.
Mchawi ameenda. Yeah. Mungu amesikia maombi. HK. Pole. HK pole. Simama.
Daktari,
Ndio.
daktari, safari haikuwa rahisi.
Ndio.
Lakini daktari, mahali nimepata mtoto,
Ndio.
nimeamini daktari una kazi ngumu.
Kazi yangu ni ngumu sana. Mtoto umempata wapi?
Daktari,
Naam.
mtoto alikuwa amelazwa sehemu nyingine.
Ndio. Ndio. Mchawi umerudi. Umeendea nguvu.
Nani amewatuma huku kwetu?
HK. Mchawi ameendea nguvu zingine. Ameendea nguvu zingine. Umeendea nguvu zingine. Wewe mchawi, umeendea nguvu zingine. Angalia pale.
Daktari, daktari, ongeza hii mtu malize.
Ndio. Namalizia tu naye saa hii. Sijui kama unaona zile mawimbi.
Yes, daktari.
Ameendea nguvu zingine.
Nani amewatuma huku kwetu?
HK ameendea nguvu.
Daktari, daktari, nimepata kitu.
Ndio, nataka nimalizane naye sasa hivi.
Daktari, ni kama nasikia napata nguvu daktari.
Huyu mtu ndio hizo nguvu inakuja.
Daktari, naamka.
Namuka, namalizana na yeye. Amesumbua Brenda. Mchawi hauna nguvu. Katika jina la Yesu na kukekemea.
Kila nguvu
Na kukemea katika jina la Yesu Kristo. Na kukemea ndio. Ndio mchawi ashindwe. Ndio hiyo nguvu ya deal na HK. Vunja, vunja mbavu HK. Hakuna ashindwe katika jina la Yesu. Mchawi ametuzuia. Deal na HK. Ya, vunja shingo, vunja kichwa.
Daktari, hizi vitu zake.
Ve. Ndio. HK mnyambishe. Amesumbua mama ya Brenda.
Daktari, hii ndio vitu anafanya daktari.
Ninamalizana naye. Ndio.
Natoka damu daktari.
Pole sana.
Angalia mkono wangu daktari.
Ndio, ndio.
Naeleza kuja uone.
Chapa ya HK.
Daktari, hii imetoka wapi daktari?
Nimekupea nguvu. Ni nguvu nimekupatia.
Oh.
Ya, ni nguvu nimekupatia.
Daktari, sasa naweza kumaliza sasa.
Maliza yeye. Mchawi ashindwe. Nguvu za giza zishindwe.
Daktari, sasa hii ni binadamu anavuja damu.
Nakemea. Ya, nakemea. Nguvu ana. Nguvu nishachukua.
Daktari, huyu naona nikienda na yeye.
Ya. Ndio. Vunja gearbox.
Daktari ni mzito.
Hapana, shika gearbox. Vunja gearbox, ndio.
Gearbox. Leo daktari nimepata.
Ya, ya. Chukua. Vunja. Ya, chukua sehemu nyeti, chapa ya chini.
Daktari.
Eke mwaga.
Huyu.
Ya.
Huyu namaliza na yeye leo.
Ana nguvu. Nguvu nishatoa. Umechoka.
Daktari imeisha.
Ya.
Bwana, mbona tusumbua bwana?
Pata uponyaji.
Daktari, hii haiendi bure.
Haiendi damu bure.
Hii damu inatoka hii.
Haiendi.
Wacha kwanza niingie damu yangu daktari.
Brenda pale yako anajua anafurahia.
Mambo inakuwa sawa.
Ya. Ule mchawi mkubwa, mchawi ambaye alikuwa ametumika na mama yake, tumezima yeye. Nimemzima baharini. Unaona zile mawimbi?
Nafanya hizi vitu zote.
Unaona zile mawimbi?
Yes, daktari.
Nguvu zake zimekwisha.
Kuisha.
Ya, ndio hizo zinaenda. Sijui kama unaona hizo mawimbi vile zinakuja. Ya.
Naziona.
Ya.
Nataka daktari aconfess.
Ndio.
Atuambie kwa nini alikuwa anafanya hizi vitu.
Mambo za uchawi.
Daktari, nafurahia na mtoto at least kuna nguvu, mama yake ako na nguvu.
Ndio. Ndio.
Daktari kinga hao. Asi daktari kwanza.
Tumepata uponyaji.
Ndio.
Walikutana aje daktari?
Ndio.
Walikutana aje?
Walikutana, huyu mama alikuwa ametumwa kwake na majirani unajua sasa alikuwa ameambiwa aende atasaidika, lakini kusaidika akakuwa hawezi pona mtoto wake. Kisa na maana, leo amechukua mtoto wake akaenda na yeye.
Daktari, jana tulikuwa na huyu mama.
Naam. Ndio.
Alirudi kwa mganga saa ngapi?
Alirudi kwa mganga usiku akitafuta utajiri.
Alitaka utajiri.
Ndio. Mtoto wake akachukuliwa na huyo mganga wa Mtumbatu. Huyu mama nimepatana naye baharini akilia, mwili kiumwa, akili fanyi, akiona stress. Nikamwambia mtoto wako anakuja na anakuja na HK. Nilikutafuta ukuje uende mchawi.
Daktari, mkono inauma, bado navuja damu.
Naam. Pole sana. Hiyo damu yako haiishi bure.
Hii inaashiria nini daktari?
Inamaanisha pia inaashiria kazi tumemaliza na tumekomboa Brenda pali yako, najua anafurahia.
Kazi tumemaliza. Mambo yake yote inaisha daktari.
Mambo yote imeisha ya Brenda.
Sasa daktari, angalia pia hapa.
Huyu ndio alikuwa kiini.
Director wangu. Hii mission imekuwa hatari.
Imekuwa hatari sana.
Leo enda mission, angalia hii ni maalama hii.
Ndio.
Hii ni watu wanafikiria chini.
Ndio.
Hii si ina kwa mwili.
Ndio. Mchawi haijakuwa rahisi.
Haijakuwa rahisi. Guys, this time round nimejua kuna vita mingi. Mliniambia niombe, watu wangu nimeomba.
Ndio.
Daktari, huyu jamaa anaweza kuwa mtu wa Mungu.
Naam. Ndio. Uchawi imeisha kwake.
Tumtoe hii kitu.
Mtoe tumkomboe, arudie Yesu. Nimemkemea na nikawa nishamaliza nguvu zake za uchawi. Familia ya Brenda imekombolewa HK. Familia ya Brenda imekombolewa.
Imekombolewa.
Ule mtu alikuwa nambari 1 tumemaliza.
So tukirudi Nairobi nikukutana na wao tukule kuku.
Ndio.
Wah.
Mashetani yote, mashetani ya mama Brenda.
Daktari, hii kitu haitoki. Hii kitu
Mashetani ya Joash, mashetani ya dada ya Brenda, anti ambaye alikuwa kama mama Brenda, ya wote kuisha, madhabahu yote, nguvu zote, kasumba, uchawi, mtu ambaye alikuwa anampea maelekezo, tumemalizana na yeye.
Wote kuishi. Daktari, sijakupea story daktari.
Brenda nimekomboa familia yake. Ndio.
Wakati nilikuwa naenda island ya Mtumbatu, kabla tufike hapa sasa mahali tuko, nilikutana na huyu jamaa njiani, alipita kama risasi.
Ya Mtumbatu. Ndio. Ulikuta huku oh, mulipitana.
Wee! Tulipitana njiani, nikasema labda amepotea njia, lakini uliniambia nisigeuke geuke nyuma.
Ndio. Ndio.
Mimi nikaendelea safari daktari.
Ndio.
Nilienda nikapata mtoto amefunikwa kichwa, mchanga imejaa kwa mdomo, yani kama walikuwa wanamalizia.
Ukapata mtoto. Ndio.
Alafu daktari, kuna kitu iko kwa mtoto.
Ndio. Ndio, hebu inua mkono yako HK. Ya.
Daktari, kuna vitu nyeusi nyeusi kwa mkono.
Kuna alama alikuwa amewekwa. Huyu mtoto akuja hapa, utamuona. Kuja mtoto. Huyu mtoto alikuwa anatolewa kafara na damu yake.
Yes, daktari.
Huyu mtoto
Daktari, mbona mkono yangu kitu kwa mkono yangu ndiko kwa uso yake?
ndiyo, kuna alama ya kishetani.
Unaona hapa?
Mpiga picha ataona.
Hiyo haionekani vizuri daktari, but inaonekana.
Ndio. Kuna alama alikuwa amewekwa hapa ya nyota. Hii alama ilikuwa inaashiria atatolewa kafara na damu yake ili wajiongezee mamlaka.
Sasa daktari, ni mama alimpeleka ama ilikuwa aje?
Si mama alimpeleka, mchawi ndiye alimchukua ili
Daktari, utamuweka atafanywa aje sasa huyu?
huyu nitamwamusha, anaweza rudi kwa Mungu.
Ni mtu wa Mungu daktari, anarudi kwa Mungu. Nataka akuwe rafiki yangu.
Acha nimshike na hii fimbo na atarudi.
Atarudi sawa.
Ya, nitamfinya tumbo mara 7.
Tumbo mara saba. Daktari, si tutatoboa yeye tumbo, kama ni polepole tu.
Hapana, ndio hiyo mara 7 ataamka na atakuwa na nguvu.
Sawa daktari.
Mganga aseme mtoto wangu alimchukua vipi?
Saa hii uganga imeisha.
Maanake imeisha.
Ya, acha nimwamushe mara 7. Tuende 1, 2,
Daktari, utamtoboa tumbo daktari.
3, 4, 5, 6, 7.
5, 6, 7.
Amka. Sasa ana nguvu yoyote, atuelezee hapa.
Hey. Vipi brother? Mimi ni Mtumbatu kutoka Zanzibar.
Sasa hata hajielewi.
Ajielewi sasa.
Ndio, hakuna kitu ambaye amejielewa.
Tumepigana sana.
Akili yote imerudi mpya, akili yake imerudi mpya.
Tunaweza fanya kazi pamoja. Sasa toa hizi vitu basi zinakuharibu. Nataka huyo babu yako aliyekufunza haya mambo. Naweza mpata? Ama daktari mimi namsumbua tu na hawezi shikanisha saa hii.
Haizi shikanisha kitu. Tuende pale, tutoke kwa bahari, tuongee na yeye.
Tutoke. Daktari, na ni mbali daktari mimi.
Tuende tutoke kwa bahari, ndio tukae naye kikao.
Daktari, hii vita imekuwa ngumu daktari.
Pole sana.
Lakini sisi ni washindi.
Ndio,
Yangu tumalize kupitia mambo. Najua hali itakuwa rahisi.
Oh, asante Yesu.
Mambo yote ni washindi. Sasa daktari, hii kitu yake hii. Daktari, kwa nilienda na hii kitu na ikanipotea kwa mikono.
ndio, chukua saa hii, chukua, nimekupea ruhusa.
Tunaenda nayo. Naenda ushughulikie utoe kila kitu daktari, sio?
Ndio,
Daktari, mbona anatembea nyuma yako kumaanisha ako sawa sana.
ndio, ako sawa.
Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Sisi ni washindi. Huyu ni mtu wa Mungu na mtu asimuone kama ni mtu mbaya. Ni mtu wa Mungu. Wakati mwingine unaweza kutumika vibaya bila kujua. Lakini najua baada ya leo nitakaa naye chini anatuelezea historia yake ilikuwaje mpaka akajipata hapa. Na umuhimu kwamba tuweze kuona mambo. Yangu najua yote. Watu wangu subscribe, like and share. Huko ni mbali, hatuwezi fika mpaka huko chini kote. Itabidi tumalize recording tuende polepole kwa sababu chini kuna
Hivyo.